Mimi diwani wa kata ya Boma. Sasa mimi mwenyeji kata yangu, maamuzi yangu ndo hayo.
Kwamba
Wale wamesharudishiwa mitaji yao warudi kufanya biashara pale.
Jamii zetu zimezungukwa na changamoto mbalimbali. Tumekutana hapa pamoja tuongee.
Siku chache zilizopita kumekuwa na utata kidogo juu ya mama wale wanaouzauza, wajasiriamali wanaouzauza vyakula pale barabarani, kwa maana matunda matunda. Mimi nilisikia tu hiyo, lakini kimsingi hakuna mtu amekuja kuripoti wale waathirika, lakini niliipata na nilipata kwa uhakika. Kwa sababu gani? Mashahidi waliokuwepo pale kwa yule bwana aliyofika, afisa mazingira ndiye alikuwa anamwaga ndizi zao anarudishia kwenye lori la taka na matunda yao akarushia kwenye lori la taka, lakini pia walipotaka kutakia watake haki zao alikuwa anawapiga na mateke pia. Sasa mimi nikawa najiuliza, mbona hapa sio Burundi au huko wenzetu wanakopigana huko, sisi tuna amani ya kutosha kabisa. Lakini si hivyo tu, waandishi wa habari, afisa mazingira anafanya kazi na watu, na watu wenyewe ni miongoni ni sisi. Kuna watendaji, mtendaji wa kata, kuna mtendaji wa mtaa. Tunapaswa tupeane taarifa kama kuna azimio fulani, labda kuna mahala hapastahili, tupeane uelewa, lakini kisha tukatoa elimu kwa hao watu wanaohusika, na baadaye tuwatafutie mazingira mazuri ambao biashara zao wanaweza wakafanya. Lengo sisi wote tutembee pamoja. Ndiyo serikali ya Mama Samia inataka namna hiyo, kuzungumza, kupanga, lakini pia kutoa maamuzi tukiwa pamoja. Sasa nilishangaza kuona ameingia tu, nikimuuliza mtendaji wa mtaa anasema sina habari, mtendaji wa kata hana habari. Huyu mtu amepataje? Sasa tukaona labda mamlaka hii ni kubwa zaidi, huyu jamani ana kucha kubwa zaidi kuliko watu wengine wote. Kabidi tukae kimya. Lakini leo kwa sababu mmenifuata, jambo hili mimi sijalifurahia hata kidogo. Kwa sababu wale mama kufukuzwa pale wala hakuwa na sababu. Hakuna sababu, kwa sababu mheshimiwa mbunge kila kuchapo anatutangazia anataka kuleta miundombinu ya taa ili wakina mama na vijana wafanye kazi masaa 24. Sasa kwa sababu pale kuna taa tayari zishawekwa, tuna uhakika ndio muda wetu wa kufanya biashara usiku. Usiku ule malori na nini wanaokuja wasipate shida, wapate huduma. Sasa kauli hii ya yule bwana afisa mazingira mimi sijajua ilitoka wapi. Sisi kama kata tunataka mama aendelee kuuza pale na tunataka yule jamaa awajibike, lakini mahala pa kufanyia biashara baada ya mitaji yao kurudi watafanyia pale, si vinginevyo. Na kama sivyo, tutafute sehemu nzuri zaidi ambayo wao watalizia, si watu wetu, kwani si Watanzania wenzetu hao? Ile ni ofisi kama ofisi kama nilipo mimi ndio nikuta hapa. Najivunia hapa na wenyewe wanajivunia ile masinia yao, ndio ofisi yao. Sisi tulishafanya kazi na watu wa TANROADS. Walikuja hapa kutupa elimu namna kuweka kuachia mazingira ya barabara. Kwanza walitupa elimu namna gani barabara inatakiwa kuwa kubwa, kwa sababu sasa usafiri unazidi kuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo barabara inatakiwa iwe na mita 60 kwa 60. Yaani ukisimama katikati unapima 60 kwenda kule, 60 kwenda huku. Maana barabara ikija kuongezeka pia usafiri wetu uwe mzuri. Lakini tuliwahoji kama mmefunga taa, wafanyabiashara wetu wadogo wadogo, sehemu mmeweka nafasi kubwa ya kustiri kukaa, hatuwezi kufanya biashara usiku wote. Wakasema ni ruksa, madamu ni kuangalia usafi, namna gani mazingira yao watatengeneza. Kama kuna dustbin nzuri, wafanye usafi, wauze, lakini wafanye usafi, waweke kwenye dustbin, waende zao. Ndio maisha ya Watanzania wanataka namna hiyo. Ndio maana tuko viongozi wa aina nyingi. Unasikia mkurugenzi, unasikia diwani, mwenyekiti, yeye mwenyekiti wake ni Kinyanambo, mimi diwani wa kata ya Boma. Sasa mimi mwenyeji kata yangu, maamuzi yangu ndio hayo.
Kwamba.
Wale wamesharudishiwa mitaji yao warudi kufanya biashara pale.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.